Nataka kuambia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na kuambia Raila na kuangalia sana, lakini Wakenya tungeambia Wakenya wasubiri vile mimi nakuchua, labda wataweza kuchua kutoka nje, lakini hakuangalii ndani. Mimi nakuchua mpaka ndani, kwa sababu kuna mahali ulitusaidia wakati Kinangiru wengi walisimama miaka ya Moi na kutaka kutoa Moi wakashindwa, ikapiti utoe chama yako ambayo inaitwa NDP uiweke chini, uungane na Moi, ukatoa jamaa alikuwa anaitwa Joseph Kamotho, ukawa secretary ya KANU, ukakuja mpaka tukapata hii katiba ambaye imenaturumiwa saa hii. Mimi nataka kukuambia Ogingo Raila, wewe na kuheshimu na inachua, nikikuangalia naona kitabu cha Shamba la Wanyama, ule mnyama ako na uwezo wa kuangalia chini ya milima ambali wanyama wengine hawawezi kufika huko, kwa sababu alikuwa anaishi miaka mingi na alitaka kuweka busara kwa hao watu, kwa hao wanyama. Vile vile nataka nikuambie hivi, na wewe ni nasi, na nataka ukuambia uachie Wakenya busara watakayotembelea. Usiende kumaliza kama kitabu cha Chinua Achebe, Things Fall Apart, Character Okonkwo. Unajua alimaliza vile alimaliza, lakini najua uchaonekana na hiyo mwanga, ndio ukauliza umesaliti nani. Lakini mimi naona uko sawa. Sababu ni hii, kweli hii serikali imelemea wananchi, abduction ni mingi, umasikini ni mingi, investors wameenda, wabunge wamewatoroka wananchi waliowachagua. Kwa hivyo serikali ilifanya nini? Imelemea mwananchi ambaye amechagua. Kwa hivyo na waomba Wakenya wote mpe Raila wakati wake, mkuje kumhukumu wakati wa mbele, hata hii miaka 2. Msianze kumhukumu saa hii. Kazi yenu kama wananchi, inataka kuwaambia mwenye atanisikiliza, wewe tafuta usiku na mchana, uwe na kitambulisho na ujiandikishe kama mpiga kura. Kenya, mimi nitarudi kwa Raila Odinga ni hii, hata ingawa uko kwa hiyo parapara, kuna kitu mimi nataka nikupee kama busara. Usiende ukachenga vichaka vya hii serikali kukuja kuibia kura,
Hey, sana.
lakini najua huwezi fanya hivyo. Kwa hivyo ukiona ni vizuri sana ulikuja kwa njia ya busara ukasema hivi, mimi lazima nipite kwa watu, kwa wananchi waniambie wako wapi, maoni yao. Na wewe ni yule ambao unasikiliza wananchi, kwa sababu ndio maana ukapigania hii katiba ikaonekana hii katiba ambayo imeturumiwa. Kwa hivyo mimi sijatoka kwako kulingana na hekima ile ambayo uko nayo, nimeiona kutoka kwa kitabu cha Shamba la Wanyama, nikaona ya kwamba mwishowe wale wanyama walipata uhuru yao, hata ingawa walikuja wakaharibu, lakini walipata uhuru yao. Na sisi wa Kenya wa saa hii tunataka siku za usoni tupate uhuru yetu ya katiba ambayo imeturumiwa. Watoto wetu ambayo tumezaa wameuliwa kiholela holela kwa hii serikali. Hii serikali hakuna madawa ambaye anatibu wananchi wake. Hii serikali hakuna elimu safi katika kwa mashule. Hii serikali ambayo huko wewe Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, hii serikali ni serikali ambaye mwananchi akiamuka anatapika juu yake, anakasirika juu yake. Kwa hivyo nakusihi utembee, kichwa kiwe mwelevu na miguu iwe mwelevu, pia mkono iwe mwelevu na macho pia iwe mwelevu. Na nataka kuambia wale watu ambaye mnapoongea, msianze kuangalia kusema ya kwamba kuna Gema ama kuna mahali pengine, unaanza kustumiana wa Kenya. Wakati mnastumiana ni hamjui kupenda nchi yenu. Na hao watu ambaye mnasema Gema, ukweli ukiwaangalia hao watu ndio wanaajiri watu wengi kazi hapa, ma industry zao ndio watu wanafanya, na magari zao ndio watu wanapanda wanafika nyumbani kwao.
Yeah.
Na wacha niwaambie kitu moja, hao watu ndio wanapenda hii nchi, hao watu ndio wanapenda hii nchi.
Hey, sana.
Ukiona mtu ambaye anafanya bidii yake na ana create employment kwa watoto wetu waachiliwe, huyu mtu anapenda hii nchi. Hata huyu Gachagua ambaye mnaendelea kupea vitole hivi, huyu Gachagua peke yake ako na industry 22. Huyu mtu ni mtu ambaye anapenda hii nchi.
Hey, sana, sana, sana.
Tunataka mtu mwenye anapenda hii nchi ni mtu ako tayari kukufa kwa hii nchi, ili hao vijana wetu wapate kazi, wasee wamalize safari yao wakiwa na usalama. Lakini kama we upendi hii nchi, ukichukua uongozi, weka uongozi wako wasee, tupa vijana, na wakikuuliza wachebe matiagasi, wapige bunduki, waue, kwa sababu wewe upendi nchi yako. Na kama upendi nchi yako, ukitembea kwa marais wenzako, sasa wanakuangalia kama mtu mwenye ambao umekuja kuwapea sura ingine ya kutopenda nchi yao. Kwa hivyo nataka nikuambie kitu moja.
Biwa mbie, mbie.
Hii nchi hatuwezi sema ati inaendelea. Ikiwa tunasema inaendelea, hakuna investors, investors wote wameenda. Ndio maana unaona hii nchi imekufa. Lakini tukiendelea kuangalia vizuri, kuna sekta ambayo tumeona wananchi hawajajiongelea hata moja. Hii sekta ya security. Security ndio mbaya kuliko vitu yote, kwa sababu huwezi tembea ukiwa na uhuru wako.
Kabisa, kabisa. Kabisa.
Utanyang'anywa simu, utatungwa kisu, utakufa na mtu kwa sababu ya hiyo insecurity iko kwa nchi. Kwa hivyo mtu kama Murkomen, nataka nikuambie kitu moja.
Mwambie.
Uliwekwa hapo si kwa kikasi, labda uliwekwa hapo kwa sababu wewe ni kutoka jamii ya huyu rais. Umeshindwa kufanya kazi.
Ameshindwa.
Ukitaka kuamini hakuna kazi, wananchi wamenyamaza kwa sababu hapa hizi kaunti zote kitu ambayo kinaongelewa zaidi kimeshindwa kuongelewa kwa sababu kimekuwa zaidi zaidi, na kioni mwenyewe mtu ataweza zuia hiyo ni security.
Murkomen atolewe. Too much.
Security ndiye inaongelewa zaidi, kwa sababu hata watu wanafanya biashara wakichelewa kufika nyumba zao, wakifika nyumba zao, hiyo ni kama amemaliza miaka 100. Sababu vijana wa siku hizi wengi wamekuwa majambazi. Sauli investors wote wameenda. Kwa hivyo tunataka kama hii serikali ingekuwa serikali ya kujali mwananchi, ingeleta hata magavana iweke pamoja.
Yeah.
Mtu kama huyu ambaye mnasema Susan Kihika, mimi hata nilikuwa nalia nikisema hivi, kwa nini mnachagua Susan Kihika akiwa senator au kuwa anaonekana, hata namba yake ya simu Haikukuwa inaingia.
Huyu Susan Kihika huyu. Kabisa. Hayuko hata kwa mtandao, hayuko hata kwa mtandao.
Mimi mwenyewe mwenye naongea hivi nimetembea kwa Lee Kinyanjui wakati wa Susan Kihika akiwa Senate, nikatembea kwa Chelule, Elisha Chelule Women Rep, nikatembea wote.
Mwambie.
Mimi najua wale waliotenda kazi. Mtu kama Chelule ni mtu mtenda kazi, lakini Lee Kinyanjui ni mtu mtenda kazi, lakini Susan Kihika hata wakati alitangazwa, mimi nilibaki nikilia nikisema, watu wa Nakuru wanataka kuona ndio wakuje kuona kwamba huyu mtu si mtu wa kazi. Mimi hata Susan Kihika, mimi ni masikini wa mwisho, lakini wacha nikuambie, hata ukiniletea chupa mimi siwezi nikakupigia kura, kwa sababu wewe ufanyi kazi.
Hey! Mama na hata nimpea kura. Waambiwe mapema, waambiwe mapema ndio wajue.
Lakini mimi najua hivi, nataka kupea hii ujumbe kwa Wakenya wote.
Wakuwe wakora mabwenyenye.
Mtu ambaye amesomea sheria, tafadhali usiharibu wakati wako kuchagua huyu mtu. Hata huyu Kalonzo Musyoka mumwangalie sana, ni mtu wa sheria. Huyu hawezi fanyia Wakenya kazi. Mtu ataweza fanyia Wakenya kazi vizuri ni ule mtu ambaye walikuwa serikali ya Uhuru, alikuwa anaitwa Fred Matiang'i. Ule mtu ni mtu wa kazi. Wewe hata ukimdharau ule mtu, hata mwaka moja umpe kazi hata miaka moja, utaona mabadiliko hujawahi ona. Lakini mtu ambaye amesomea sheria, pole kwako, na eli usiende kupiga kura.